Vipi Franco, umeridhika au unataka tena?
Hii ni mistake ambayo imefanyika. Kwa hiyo naomba leo ndio hiyo mwanzo na mwisho. Unanielewa vizuri?
Franco, embu kuwa free wakati wote unaponihitaji, unapohitaji chochote, kuwa free kuniambia, mimi ni wako.
Zulea, unafahamu fika kuwa mimi ni mume wa mtu. Kwa hiyo inabidi ujifunze kuheshimu ndoa yangu.
Karibu tena mpenzi, mimi ni wako.
Unajisikiaje unapokuwa unanizungusha zungusha, yani nikupigia simu yani mara leo mara kesho mara baadaye, huwa unajisikiaje?
Asa mimi nifanye jamani?
Unajua unazingua kitu kimoja.
Kitu gani?
Unajua mimi mwenzako nikikupigia simu ujue tayari nishazidiwa.
Si unajua sasa kuhusu shule na kwa busy.
Sasa inabidi utenge muda kwa ajili yangu pia, unajua. Sababu inafika stage mtu anakuwa umezidiwa kabisa, yani ushachanganyikiwa, alafu nikikupigia inakuwa mara kesho, mara kesho kutwa, mara baadaye. Acha hizo mambo bwana, sawa?
Sawa.
Si unajua kama mimi nakupenda. Eti na I love you so much.
Love you more. I love you more.
And you love me more.
More, more.
More, more and more.
Yeah. Hello?
Halo,
Yes, sweetie.
mambo?
Poa mzima.
Mzima ya Noel, hebu fanya urudi nyumbani, maana natafutwa huku.
Na nani?
Kakako anakutafuta. Anakutafuta hatari, yaani anatembea nyumba hadi nyumba anakuulizia wewe. Mimi nikamwambia sijui, ila hapa ndo nimeamua nikupigie simu kwa ufanye urudi nyumbani. Tena ikiwezekana hata leo rudi.
Sawa basi, kwani amepanic sana?
Amekasirika tena, amekasirika haswa. Kwa hiyo fanya tu urudi, achana na maswali mengi sio na nini, yaani leo leo urudi. Maana unayatafuta utakuja kuyapata. Unamjua kakaako.
Sawa basi.
Haya, poa.
Aya. Kaka sasa nitafuta itakuwaje sasa?
Sema ublaza wako anazingua bwana. Ah. Mtu ndo kwanza umefika hapa, nimekumiss kweli yani. Wenyewe ukipigwa simu mpaka unizungushe.
Hamna sasa ni kaka, sasa mimi nitafanyaje jamani? Lakini si nitakuja.
Wewe unasemaga tu hivyo alafu mwisho wa siku unaisha kunizungusha.
Nitakuja bwana. Yeah, achilia. Yeah. Ya basi kaja. Tunaenda sasa.
Unaondoka bila kunikisa.
Wewe tena. Bye bana, nasikia.
Naya.
Hivi mwanaume mzima mpaka sasa hivi unalala. Unalala gani ya kulala wewe? Hivi unalala gani ya kulala mpaka muda huu? Unalala gani wewe mwanaume? Uone aibu? Yaani ujifikirie hata kidogo. Unashindwa hata kwenda viwandani ukatafute kazi huko. Unajilazalaza tu hapo kutafuta kula ni nani?
Kwani shida nini?
Shida hujui? Hujui shida nini?
Siku hizi imekuwa tatizo mtu akilala, akijipumzisha imekuwa tatizo.
Hivi unajisikia unachokiongea? Kosa kulala aliyakuwa huna hela, huna chochote. Sio kosa kulala.
Elenita, wewe unatambua wazi kwamba mimi nimesimamishwa kazi. Kwa lazima niwe na subira.
Sio nianze kukurupuka alafu unajua mimi nimesoma, naanzaje kwenda kutafuta kazi viwandani? Na umeanza lini tabia ya kuanza kunifokea kama mtoto mwenzako? Mimi ni mume wako, usijisahaulishe hilo. Lazima uwe na mipaka kipindi unaongea na mimi. Au kwa sababu nimesimamishwa kazi. Hii tabia yako sijaipenda hata kidogo. Jitahidi kuniheshimu hata kidogo basi.
Nimekuheshimu vya kutosha tu, sasa nimechoka. Nimeshakuchoka.
Elenita.
Alhamdulillah. Hivi unavyoona mama yako unamweka kwenye hali nzuri kabisa. Siku mzima tunakutafuta wewe, alafu uonekane. Unaweza kunijibu ulikuwa wapi?
Kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako eh? Ina maana huyo rafiki yako sasa hivi ana vyumba vya kufanya watu walale, wakae, yani muda wote, na hajui kama wewe ni mwanafunzi. Ulimwaga nani? Hivi unavyofikiria hayo mambo atakuwa kwamba leo tu, kesho uyakuti tena. Kuna wenzako wanapenda elimu kama unaipata wewe. Yaani wenzako kuna mayatima huko, watu wanalelewa ujue. Hawajui hata elimu wangekuja kuipata vipi. Leo hii wewe unakuja kupata elimu kirahisi, kila mtu unayo, anakuangalia, unachukulia hizi, si ndio? Wewe unajua yani usiku mzima anazurura na kutafuta wewe, tunakutafuta wewe. Na iko kibwana kilichokufungia.
Mimi na nkalale bana.
Ha?
Nimechoka.
Sio umechoka, yani umechoshwa. Usiseme umechoka, umechoka umefanya kazi gani? Wewe umechoshwa. Na labda nikwambie, yani unanijibu mimi umechoka? Ah.
Mimi ananipiga makelele.
Nakupiga makelele, mimi namaanisha unaniambia nakupiga makelele? Nakupiga makelele uongo? Yaani kwa sababu mama yako akupigi, baba yako akupigi, unachukulia kwamba hivi. Hem, toa mikono yako unaongea na mimi, hem angalia kwanza. Hivi unavyohisi huo mara yako unafanya kwamba una faida mbele, si ndio? Dogo, utaishia kwenye magonjwa ya ukimwi ama utapata mimba na utazaa. Na hapa nyumbani hakuna urithi wa watoto ambao hawajaolewa, watu maliza shule mambo yote utayakuta dogo. Hii nakupa onyo la mwisho. Na nakwambia tena, nikisikia umelala nje na nyumbani, I say, nitafanya kitu ambacho kimefanyika huko kwenye mitume na mitume. Ushawahi kusikia story ya Sodoma na Gomora? Basi itageuka. Nenda nyumbani, nenda. Afu nikukuta umelala nao, enda vyombo uoshe. Nakwambia uende nyumbani huko nenda wapi? Wewe. Yaani
Vipi?
Fresh.
Vipi, mbona muda mida hii hapa?
Kaka kanipiga, unajua kanipiga. Amenipiga, mimi nimeamua tu nije nikae huko.
Kisa nini?
Sasa unaniulizaje swali kama hilo alafu unajua kabisa jana sijalala nyumbani.
Sasa Noela, ina maana wewe kugombana kidogo tu na kaka yako ndo unakimbilia huko wakati unajua kabisa wewe mwanafunzi. Wewe unataka kuniambia majirani wakiwa wanakuona mara kwa mara hapa inakuwaje unafikiri? Au unataka mimi nikachezee miaka 30? Vitu kama hivyo ni kawaida. Muda mwingine mtu akikupiga unavumilia tu kwa sababu wewe mwenyewe si ndio unajua kwangu mimi unapata nini. Angalia cha kufanya hapo ili uweze kwenda.
Mimi nimeamua nije nikae hapa.
Sema haina noma. Mimi nimekumisi pia. Bwana nitumie hii fursa kuenjoy na wewe au vipi?
Si ulikuwa umenifukia hapa sasa hivi.
Ina maana bado hujajua kwamba mpenzi wako ni mtu fulani hivi wa mambo mengi. Na hasira tu za karibu, nisamehe sawa?
Sijapenda lakini.
Njoo.
Unajua ndo mama la mama au jui? Beauty. Lovely.
Usinikaripie bana.
Sitarudia tena.
Kweli. I like it.
Vipi Shem? Upo sawa?
Ya, niko sawa.
Upo sawa hivyo? Kuna shida gani? Hebu nieleze. Shem, hebu niambie kitu gani kinakusumbua? Mimi sijakuzoea kwenye hali hii kabisa.
Nimeshakwambia mimi niko sawa. Alafu wewe unasema mimi siko sawa. Hebu nieleze hiyo sababu ambayo inasababisha unione mimi siko sawa.
Franco, basi labda sababu ni mimi kwa makosa niliyoyafanya jana. Naomba basi unisamehe na kwa ajili halitotokea tena, lakini mimi sipendi kukuona kwenye hiyo hali ambayo hauna furaha. Sipendi kabisa Franco.
Zulea, kiukweli kilichotokea jana usiku sio sababu iliyosababisha mimi nisiwe sawa. Ila mke wangu ndo anasababisha mimi leo nisiwe sawa.
Kivipi?
Toka nipoteze kazi, mke wangu kadri siku ninavyozidi kwenda anazidi kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. Yaani imefikia stage ana uwezo wa kunijibu the way yeye anavyotaka. Nashindwa kuelewa hata nifanyeje, yaani nashindwa.
Shem, hayo ni matatizo yanayotokea kwenye ndoa na huenda kuna mtu ana matatizo kuliko wewe ulionayo. Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Mambo ni magumu sasa hivi Shem. Vumilia, atabadilika, labda hajazoea tu hiyo hali. Na hicho kitu kisikukoseshe furaha ukashindwa kula. Kula, kuwa na amani. Matatizo yapo na yanatatuliwa na mambo yanakuwa sawa. Tabasamu basi. Ngoja nikakuandalie chakula.
Oh, Noel. Noel. Mko wa nyumbani, muda umeenda.
Acha.
Eh?
Acha.
Amka wewe nyumbani, muda umeenda vipi?
Nimeshakwambia nakuwa hapa.
Wewe Noel.
Nini lakini?
Amka nini? Nini nimekwambia muda umeenda, amka wewe nyumbani.
Mimi siendi bana.
Wewe hebu sasa kunichanganya. Hebu amka basi kwanza. Nyanyuka.
Nini?
Jitahidi uwe nyumbani. Ukikaa hapa msala. Nimekwambia tukimaliza tutaongea. Ndio tunaongea hapa sasa hizi. Nenda nyumbani. Sawa?
Kwa hiyo umepata kitu ambacho ulichokitaka, sasa hivi unaniambia nirudi nyumbani.
Nitakuzingua. Unaondoka uondoki?
Tuondoke.
Noela, unaondoka uondoki?
Tuondoke.
Toka.
Nini? Nini la?
Unajua sijategemea kama ungeweza kunipa furaha.
Usijali Shem, mambo ya kawaida hayo. Matatizo yapo, tumwambia si binadamu na yanasolvika tu.
Asante kwa kunifanya niwe na mudi nzuri.
Tena.
Kiukweli chakula chako ni kitamu haswa.
Umeenjoy? Karibu tena.
Lakini Zuleia, hivi unajua kwamba wewe ni mrembo sana? Haki ya Mungu tena wewe ni mrembo.
Yeah, sure. Usiwe hivyo.
Kweli, na kutokana na urembo wako, yaani ingebidi uwe ushaolewa na si kufanya kazi hizi za house girl.
Shem, unajua maisha ni tofauti sana na mambo yanabadilika. Sio kwamba mimi nimependa kuwa house girl, dada wa kazi kwenye nyumba za watu, sijapenda. Lakini kwa mambo niliyopitia kwenye maisha yangu, inabidi nipambane, nitafute pesa. Na sitaki mwanaume awe anaona kama mimi niko kwa ajili ya hela zake. Nataka kujitegemea mimi kama mwanamke. Na wakati ukifika, nitaolewa tu, wanaume wapo.
Kwa hiyo unahitaji kuniambia kwamba unahitaji uchumi wako kwanza uwe mzuri, baada ya uchumi kuwa mzuri ndipo utafute mtu wa kukuoa.
Shabash, ndicho nachotaka.
Bila shaka unataka kuolewa na bilionea.
Ah, hapana kwa kweli, hela zangu mwenyewe zinanitosha. Atumie za kwako, nitumie za kwangu.
Wacha wewe. Haya. Asante kwa juisi pia.
Cheers.
Hello?
Pele.
Fresh, uko poa?
Poa, sijui wewe.
Na mimi mzima tu Elenita, niambie.
Safi tu, nilikuwa nina maongezi na wewe siku ya leo.
Mimi?
Sijui utakuwa na muda.
Saa ngapi?
Muda wote, wewe tu nakusikiliza.
Mimi hata sasa hivi niko fresh.
Kwa upo wapi?
Niko nyumbani.
Ah, sawa.
Ah, jitahidi uwahi basi.
Hapo.
Ah. Niambie.
Sasa Yusuf, mimi nimekuja kwa swala lile lile. Hivi kweli umesimamia msimamo wako ule uliotaka kumpa mume wangu kazi?
Elenita, nilishakwambia ili uweze kupata kitu lazima utoe kitu. Sawa? Sasa sijajua wewe changamoto yako hapo ni nini.
Lakini si kwa mara moja tu.